La yadkhul. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in, wa ba'd. Leo tunaanza mlango wa 34, babu la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, mlango ambao unazungumzia kuhusu la yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi, yeyote ambaye atakuwa moyoni mwake mithqalu dharratin, kuna kiwango kidogo zaidi, chembe ndogo zaidi, min kibrin, ya kibri. Kwa hivyo hadithi hii inamaanisha kuwa yeyote ambaye kwenye moyo wake kutakuwa kuna chembe ndogo zaidi, dhara ni chembe ndogo zaidi ya kibri, basi huyo hatoingia peponi. Na hadithi kama hii nadhani tushawahi kueleza ya kuwa Mtume anaposema kuwa hatoingia peponi haina maana kuwa huyu atakuwa ni kafiri, kwa sababu makafiri ndio hawaingii peponi, lakini ina maana kuwa hatoingia peponi mpaka Allah amtakase na dhambi hilo la kibri, ima kwa kumsamehe wa ima kwa kumwadhibu na kumtahirisha na dhambi hilo baada ya kumuingiza motoni, ndipo aingie peponi. Lakini pia anaposema la yadkhulu janna, pia ina maana ya kuwa hatoingia peponi pamoja na wale wa mwanzo wa kuingia peponi. Kwa ina maana kuwa ataingia peponi lakini baada ya kupitikiwa na yatakayompata. Hadithi ya 54, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi, hatoingia peponi yeyote ambaye atakuwa katika moyo wake mithqalu dharratin, wapatikana chembe ndogo zaidi, min kibrin, ya kibri. Qala rajulun, akasema mwanaume katika masahaba, inna rajula, hakika mwanamme fulani, yuhibbu, anapenda, yakuna thawbu hasanan, nguo zake ziwe ni nzuri, wanaluhu hasanan, wanalu hasanatan, na pia viatu vyake viwe ni vizuri. Je, hiyo pia ni kibri? Qala, Mtume akasema, inna Allaha jamilun, Allah ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda mtu kujiweka vizuri. Alkibru batrul haqi, kibri ni kuiregesha haki na kuipinga haki na kuikataa, wa ghamtu nas, na kudharau watu. Hadithi hii tuliisoma na tukaitafsiri tu, lakini hatukuwa na muda wa kueleza baadhi ya faida zinazopatikana ndani ya hadithi hii. Na mwanzo kabisa tutaeleza kuhusu athari za kibri. Kibri tushajua maana yake nini, kama alivyoeleza Mtume ni hivyo hivyo. Kibri ina maana mbili: mtu kuregesha haki baada ya kuijua na kuikataa haki hiyo, na maana pili ni kudharau watu. Sasa athari zake, ani matokeo ya kibri. Kwanza kabisa, adamu qabuli alhaqi, kama alivyosema Mtume. Ani matokeo ya kibri ni kuwa mtu anapokuwa nayo huwa mtu anairegesha na haikubali haki, kama alivyosema Mtume, batrul haqi. Matokeo ya pili ya kibri, ihtiqaru nas, ni kudharau watu, na haya pia huwa ni matunda ya kibri mabaya zaidi. Jambo la tatu ambalo pia ni katika matokeo mabaya zaidi ya kibri, suu muamalati nasi, ni kuwa na muamala mbaya na watu. Suu muamalati nasi, kuwa na muamala mbaya na watu. Ani mtu akiamiliana na wenzake anaamiliana nao kwa ubaya. Wal ghilbatu mahum, na mtu kuwa na ukali na watu. Kwa nini mtu awe hivyo? Li'annahu yara annahu fawqa an-nas, kwa sababu yeye anaona kuwa yuko juu ya watu kwa kile kibri ambacho anacho. Wa anna lahu haqqan alaihim, na anaona kuwa yeye ana haki juu yao na zaidi yao.
Ima na hiyo haki ambayo anajiona kuwa nayo zaidi yao, ima itakuwa bimalin, kwa sababu ya mali ambayo Allah amnemesha, au jahin, amekawa ni kwa ajili ya cheo ambacho Allah amnemesha. Mfano kama vile mtu anaweza kapata cheo cha kidunia ama hata cheo cha kidini ama nini, kampelekea mpaka akapata kibri, wal iyadhu billahi min dhalika. Lakini kuna wengine anaweza kapata kibri kwa sababu ya ima kabila lake ama maumbile yake ama elimu yake na vitu vingine vingi ambavyo vinampelekea mtu awe atajiona kuwa ana fadhila kuliko wenzake. Matokeo ya tatu ya kibri, aqlu huquqi nasi bil batil. Mwenye kibri pia huwa inafika kiwango cha kula haki za watu kwa batil. Lianahu yara annahu la haula lahum wala quwa, kwa sababu yeye anaona kuwa hao ambao anakula haki zao hawana chochote cha kumfanya wala hawana nguvu yoyote ya kumtisha nayo. Kwa hivyo atafanya hivyo na hamna chochote, na kinachompelekea afanye hivyo ni kibri. Matokeo mabaya ya tano, ru'yatu nafsihi bi annaha khairu min ghairiha, kuona nafsi yake kuwa yeye ni mbora kuliko wenzake. Jambo lingine ni kuwa atarafu fil majalisi wa taqaddum ala al-aqrani, ni kuwa yeye kila anapoketi mahala katika kikao chote, basi yeye huwa anapenda kujiona kuwa awe yuko juu kuliko wenzake, na hata wenzake ambao wanatakiwa wao pamoja, lakini yeye anaona kuwa anatakiwa awe zaidi yao. Hizo ni baadhi ya athari mbaya za kibri. Lakini sasa je, baada ya mtu kuona athari hizo na zikamfanya mpaka atambue ya kuwa kumbe mimi pia itakuwa nina kibri kwa sababu ya alama hizo ambazo ameziona, je, ni hatua zipi anaweza akazitumia kuiondoa hiyo sifa mbaya kwenye nafsi yake? Ilaju alkibri, ani vipi mtu ataitibu kibri na iondoe? Hatua ya kwanza ya mtu mwenye kibri anatakiwa akishajua anayo afanye tadhakuru ni'matillahi alayhi, akumbuke neema ya Allah juu yake, wa annahu yambaghi antakuna, na antakiwa yeye ajue kuwa hiyo neema yapasa iwe sababu shukrihi, ni sababu yeye kumshukuru Allah, la tarafuihi ala nas, wala isiwe sababu yeye kujifakhirisha na kujinua juu ya watu. Ajue ya kuwa hiyo ambayo anayo ambayo inamfanya mpaka awe na kibri ni neema kutoka kwa Allah, na hiyo neema Allah anaweza kaichukua na akamuondolea. Sasa ili abakie kuwa nayo na Allah amzidishie, ni amshukuru Allah na wala asitumie kufanyaje, kumsababishia kibri. Hatua ya pili, al-iqtida'u bihadi nabii, antakiwa awe ni mwenye kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, aige mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhusu jambo gani? Kuhusu alivyokuwa Mtume anaishi na wenzake wanadamu na hata anaishi na masahaba wake, licha ya kuwa yeye alikuwa bila shaka hakuna ambaye hajui kuwa ana fadhila kuliko wote hao masahaba, na Allah mwenyewe amethibitisha jambo hilo kwenye Qur'ani akasema, warafa'na laka dhikrak. Lakini tunampata kwa Mtume alikuwa ana tawadhu kubwa zaidi, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa man tawadha lillahi rafa, yeyote atakaye kuwa na tawadhu, yani awe ni mnyenyekevu kwa ajili ya Allah, basi Allah atamuinua. Jambo hilo anatakiwa awe ni mwenye kutolisahau. Hatua ya tatu, tadhakuru al-akhirah, anatakiwa mtu huyo akumbuke akhira, wa annahu yajibu an yasta'idda laha, na ajue ya kuwa anapaswa ajiandae na akhira hiyo. Watadhakuri ahli nari, watadhakuri hali ahli nari, na pia anatakiwa ajikumbushe hali ya watu wa motoni, akielewa ya kuwa watu wa motoni kweli hali yao itakuwa ni mbaya zaidi. Sasa kishajua hivyo, ajue kuwa hichi kibri ambacho ninacho kinaweza kanifanya mimi nikawa katika hali mbaya kama hiyo. Kwa hivyo anapojua na kujikumbusha hali ya watu wa motoni, Na akajikumbusha sababu za kuwaingiza watu motoni motoni, na akatambua kuwa kibri ni moja katika sababu hizo, basi hiyo inaweza ikampelekea mpaka akajitoa katika sifa hiyo mbaya. Hatua ya nne, maarifatu haqiqati nafsihi, antakiwa mwenye kibri aelewe na atambue uhakika wa nafsi yake, wa anahu min ma'in mahin, na kuelewa ya kuwa yeye asili yake ametokamana na maji ambayo ni duni sana. Tunajua sote asili yetu ilikuwa nini? Ni manii. Bali Allah anasema kuwa hata kabla kuwa manii tulikuwa hatutambuliki. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ani kuna azama fulani zimempitia mwanadamu alikuwa si chochote cha kutambulika wala cha kutajwa. Kisha baadaye ndo Allah akaja akakufanya uwe ni manii, kisha baadaye ndo kaja ukaanza kuumbika. Na pamoja na kuumbika na umeshakamilika kuumbika, ajue pia wa annahu dhaifun, ya kwa yeye bado licha kuwa ameshaumbika yeye bado ni dhaifu. Sasa anapopatwa na mitihani na balaa ambazo Allah amemtahini nazo, mtu akishakuwa mgonjwa kidogo, napata kuwa labda apate shida fulani, ashaanza kupatika huku na huku, basi wafaqirun ila Allah, na pia ajue kuwa sisi sote ni mafakiri mbele ya Allah, tumhitajia. Wa ilaihi yarji'u, na pia elewe ya kuwa anarejea kwa Allah. Kwa sasa atambue kuwa Allah ndio zaidi ya kila mwanadamu. Ye hata kama amenemewa hichi, amenemesha hichi, lakini neema kubwa zaidi yatoa kwa Allah. Hatua ya tano, maarifatu annahu wa in kanat lahu mizatun ala ghairihi, atambue ya kuwa hata kama yeye ana fadhila inayomfadhilisha juu ya wenzake, lakini sasa atambue qad sabaqahu alkathiru bilfadl, hiyo fadhila ambayo anaona kuwa nayo zaidi ya wenzake, ajue kwa kuna wengi waliomtangulia na ambao ni zaidi yake. Ana ukiona kuwa wewe mathalan una mali, jua kuna wale ambao Allah ameonamesha mali kuliko wewe. Wewe si wa mwanzo kuwa na mali. Na akiona kuwa na elimu, ajue kuwa kuna wale ambao Allah amewapa elimu kumliko yeye. Hamna chochote ambacho utakuwa nacho na kikupelekee kuwa na kibri ambacho eti wewe ndio unacho peke yako zaidi ya watu wote ulimwengu mzima tangu Allah aanze kuumba. Hamna. Kuelewa ya kuwa hata kama unacho, jua kwa kuna wale ambao wanakuzidi. Sasa isipelekee ukajisahau ukaona kuwa ni kana kwamba ni wewe peke yako una neema hiyo. Nadhani yatosha hiyo. Hizo ni hatua muhimu ambazo Muislamu akizifata Allah anamjalia kuondoa kibri moyoni mwake. Lakini mwisho kabisa nitakiwa Muislamu ajue kuwa na kibri ni dhambi. Kuwa na kibri ni dhambi. Na kwa maana hiyo anatakiwa atubie. Na toba tunajua kuwa taratibu zake, hasa hasa kwa sababu kibri hichi ni kosa ambalo utakuwa umemkosea Allah, basi nitakiwa kwanza uliache kosa hilo na kisha ujutie kuwa kosa hilo, na pia uahidi kutorejelea kosa hilo. Ikhtalafa alulama fi ismi llahi aljamil, maulama wametofautiana kuhusu hili jina ambalo limekuja kwenye hadithi pale Mtume aliposema inna Allaha jamilun, kuhusu jina hilo. Qala Ibn Qayyim, kwa wengine wakawa wanasema hilo ni katika majina ya Allah, wengine wakasema hapana, Jamil si katika majina ya Allah. Sasa Ibn Qayyim anasema wa huwa aljamilu, ye Allah anasifika na hilo jina la Jamil ala alhaqiqati, tena kwa uhakika. Kaifa la, vipi itakuwa ni hapana. Wa jamalu sairi hadhihi al-aqwan, na ile hali uzuri wa vyote hivi ambavyo twaviona ambavyo ni vya ulimwengu na vipo, min baadhi athari aljamili, ni Sehemu tu baadhi ya athari ya uzuri ambao ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Farabuha, basi Mola wa uzuri wote ambao tunauona, aula wa ajdar inda dhil irfani, yeye ndio bora zaidi kuwa nini, ndiye mwenye kuwa na uzuri zaidi kwa wale wenye kutambua hilo. Wa almuradu bi aljamal huna, na makusudio ya jamali hapa huwa atajammul, makusudi yake ni kujipamba, ani kujiweka vizuri. Ndani ya hadithi hii pia Mtume sallallahu alaihi wasallama amemthibitishia Allah sifa ambayo sifa yenyewe ni sifa ya kupenda. Mtume akasema inna Allaha jamilun, kisha akasema yuhibbu, kuwa Allah anapenda. Kwa hivyo sifa ya kupenda ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sifa ambayo tunamthibitishia Allah kama sifa zingine zozote, bila ya kufananisha sifa hiyo na sifa ya viumbe vyake, na bila ya kutaka kujua hiyo sifa iko kivipi. Ingawa kupenda ni jambo ambalo laeleweka kwa kila anayejua maana ya kupenda, na tunaamini hivyo kwa kuwa imethibiti kwa hadithi sahihi kuwa Allah anasifika na sifa hiyo. Sasa hapa kuna hadithi mbili ambazo ukiziona kwa dhahiri zake kana kwamba zina mgongano, yani zina taarud. Kosa kipengele ambacho tunakizungumzia sahihi ni kuwa je, njia ya kuziweka pamoja hadithi hizi ili isionekane kuwa kuna mgongano ni njia ipi? Hadithi zenyewe ni hadithi ambayo tumesoma hapa sahihi ya kuwa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Hadithi hii ni hadithi sawa na hadithi nyingine ambayo Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, yani Allah anapenda kuona athari ya neema yake juu ya mja wake. Anapokuwa amemneemesha mja wake neema fulani, na hasa ikawa neema ya mali, basi hapendi kuwa mja huyo hiyo neema isionekane kwake. Na mtu mwenye mali, ili neema hiyo ionekane kwake, lazima awe katika hali nzuri, kama alivyosema Allah kumeleza Qarun ya kuwa fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Na Qarun alitoka watu wake akajitokeza kwao, watu wakimuona hivi alikuwa katika hali nzuri ya ajabu ya kupendeza, mpaka wale wanaopenda mazuri mazuri wakasema qala alladhina yuhibbuna alhayata ad-dunya, wale ambao wanapenda maisha ya kidunia mazuri mazuri wakasemaje? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo hadithi inasema kuwa Mtume anasema Allah anapenda hivyo, akimnemesha mtu basi mtu akionekana muonekano wake uwe unaeleza ile neema, wala kusihitajie kuwa labda mpaka aeleze watu ndio wajue ana neema hiyo. Ule muonekano wake tayari unaonyesha kuwa huyu mashallah ana neema. Naelewa? Ani sijifiche. Hasa hadithi hii iko wazi, inaafikiana na hii hadithi ambayo tumesema ya kuwa inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lakini sasa kuna hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal badhadhata minal iman, innal badhadhata minal iman. Badhadha manake nini? Badhadha manake ni mtu atawadhu fil libas, ndio maana badhadha, ani mtu kuwa na mavazi ambayo yanaonesha ani kuwa yeye hapendi makuu, anapenda mambo ya ani mtu simple, anasema hivyo kwa lugha nyepesi, ani mtu simple. Kwa mtu anaweza kachukua tu ani kamtumba kake hapo akavaa, na muhimu ana maisha yanaendelea, hakuna haja kuwa mpaka akapimisha sijui suti ama sijui kanzu ya mshono huu na ule na huu.
Ndio saa vae, pige pasi, aweke marashi, sijui afanyaje, yote hayo hana ni. Yeye anapenda albadhadha. Albadhadha, yani hakuna haja ya kujishughulisha na mambo ya pasi, wala hakuna mambo ya kujishughulisha na mambo ya kwenda kwa fundi ampime sijui futi huku futi kule futi huku ndo atoe sasa nguo size inatokiwa. Naelewa mambo kama hayo hana kabisa. Sasa swali ni kuwa hii hadithi inamaanisha kuwa watu wanatakiwa wajue kuwa miongoni mwa imani ni mtu kuwa na mavazi ya simple, na ambapo labda huyu ambaye akisema aishi maisha hii ya imani, yeye ameneemeshwa, na akiishi hivyo hayo maisha yatakuwa hayadhirishi neema ambayo anayo. Sasa je, tutafanyaje? Na mtu ni huyo huyo mmoja, na nataka kuwa na imani hii ili awe na badhadha, na nataka pia awe huku ili Allah aone athari ya neema yake. Sasa maulama akasema aljawabu, jawabu la utata huu ni kuwa anna almaqsuda min at-tajmili, makusudio ya kujiweka vizuri na kujipamba, idharu ni'matillahi, ni kudhirisha ile neema ya Allah. Lakini kwa kivipi? Bishukriha, kwa kuishukuru, wa istimaliha, na kuitumia, fi mardhatihi, kwa yale mambo ambayo yanamridhisha Allah, watajammulu biha, na hata kujipamba na hiyo mali kwa mavazi na vyakula na makazi na mengine mengi ambayo yanakuzunguka, lakini min ghairi israfin, lakini pasi na kuingia katika kiwango cha israf, wala khuyalain, ama katika hali ya kibri na majivuno na majigambo, yani kujisikia sana. Hiyo ndio makusudio ya ile hadithi ya mwanzo ya kuwa Allah anapenda kuona athari ya neema yake kwa mja wake. Kwa athari ya kwanza ambayo Allah anatarajia ione kwake nini? Ni shukru. I'malu ala Dauda shukra, baada ya Allah kuwaneemesha, Allah akasema hivyo. Kisha athari ya pili ambayo Allah anatarajia kuona kwa mtu huyu ambaye ameneemeshwa si tu kuwa vae mavazi mazuri, bali ni aitumie mali kwa yale mambo ambayo yanamridhisha Allah, katika mambo ya khairat, mambo ya nini, taat. Unaelewa? Kwa hivyo kama ni msikiti ajenge, ikiwa Allah amempa neema hiyo, kama nini ni madarasa anaweza kajenga, na kama mashallah kuna shida yoyote katika upande wa dini anaweza kawa kipaumbele na mstari wa mbele kushughulikia na kutatua shida hiyo. Waislamu wenye matatizo hapa na pale na uwezo huo anaweza akawa anachangia kupunguza matatizo hayo kama siku ya maliza. Hizo ndio nini athari ambazo Allah anataka kuziona, na ni kwa sababu ya kuwa mali ambayo Allah amemneemesha mja wake, makusudio huwa si eti ile mali ibakie kwa huyo mja kwa kumpamba huyo mja peke yake, bali ni hiyo mali iwe ni yenye kuwapamba hata wengine, kwa sababu Allah anasema anapozungumzia kuhusu mali, waladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisail wal mahrum, na pia haki ya nani? Ya wale jamaa zako, na haki ya wale maskini, na haki ya Allah pia ujue iko hapo ndani. Kwa zote hizo ni haki ambazo Allah anataka kuona kwa je utazitekeleza. Lakini pia baada ya hapo, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, wala tansa nasibaka mina dunia, mtu pia hafai kusahau ani kuitumia ile mali kwa kiwango ambacho yeye anahitajia katika dunia. Sasa hapo ndo itaingia kwa nini? Pia uangalie vazi ambalo walivaa, ndio ni vazi ambalo pia la lingana na neema yako, na kisha pia makazi ambayo unakaa yalingane na neema yako, na pia familia yako iishi kulingana na neema yako, na vyakula na nini, mambo yote hayo. Kwa hilo ndio jambo ambalo ni bora zaidi, lakini lisiwe eti hilo ndio peke yake lapewa kipaumbele na mengine ukayasahau. Hiyo ndio maana ya nini athari ambayo inatakiwa ionekane. Wal maqsud bil badadha, ama sasa makusudio ya badadha hapa, alhathu ala tawadhu'i. Hapa hadithi hii inahimiza Waislamu Kuishi maisha ya unyenyekevu, alladhi yuaddi ila adami inghimasi fi zinati dunya, maisha ambayo yatawapelekea kutozama ndani ya mapambo ya kidunia. Ani mtu akawa yeye amezama kuzama ndani kabisa, ani kila wikendi lazima aende nini, basi kufanyaje, kwenda huku na kule na kule, anasema kuwa anaenda kupea mwili shukrani, anakekeshea mwili pole, anakana kwamba mwili umwambia kuwa unahitajia nini shukrani hiyo na pole hiyo. Mwili uko sawa, mwili uko sawa. Kwa hivyo kile ambacho watakiwa ufanye ni zaidi ya hapo, wala si kukumbuka kuwa tunajua kila wiki lazima pia utenge siku za kupea pia mwili shukrani. Pia Allah shukrani zaidi kuliko mwili wako. Kwa kuna watu kama nao maisha ya watu wasiojua Allah. Naelewa? Hayo ni maisha ya watu wasiojua nini? Allah. Unaweza kupata kuwa kila wikendi anaenda kwenye mabaa, kwenye mavilabu, wenyewe wanasema nini? Kwenda kujiliwaza. Ambapo sawa ni kuwa mtu anatakiwa kipata nafasi hiyo aitumie kwenda katika nini? Sehemu za ibada. Mali yake imsaidie kufika sehemu ambazo labda watu wengine hawawezi kufika sehemu hizo kwa kutokuwa na mali na kufikisha sehemu hizo. Naelewa? Basi unapata kuwa unajua saa kweli Allah amenipa neema na naitumia kwa njia hizo. Lakini sasa pia baada ya kuelewa hapo, maulama wanasema hii hadithi ya badhadha pia inamaanisha kuwa hata licha ya kuwa mtu ana neema, na kwa maana hiyo sasa akawa anaishi maisha ya mavazi mazuri, kama ni kipando gari nzuri, kama ni nyumba nzuri, lakini pia anatakiwa wakati mwingine abadilishe maisha hayo, avae nguo ya kawaida. Mfano umezoea kila siku mashallah mtu akuona nguo imenyoka kama ni kanzu, pasi ndio hiyo, rashi ndio hayo, mashallah kiatu ndio hicho, kiu imeshika vizuri, kinang'aa. Sasa wakati mwingine ubadilishe, uvae ile kanzu ambayo iko hivyo hivyo, mtu anaanza kushuku hii kweli mpigwa pasi ama haijapigwa. Naelewa? Alafu kisha huu ni mtumba ama ni nguo yenyewe kweli, yani ni vile imezeeka lakini ilikuwa ni mpya. Na kisha baadaye pia viatu pia vivyo hivyo hivyo. Na kama umezoea kuishi kwenye nyumba mashallah yenye fakhri, hapo ni air condition, hapo ni wapi, wakati mwingine unaweza kubadilisha kaishi kwa mahala ambapo sasa ni pa kawaida. Na nyinyi mnajua mahala pa kawaida zaidi ni msikitini. Unaweza kaamua uamue sasa unakuja itikafu msikiti, uache pilo zako, uache blanketi zako, uache matesi yako, uache air condition zako, unakuja sasa mahala ambapo nini simple kabisa. Tena unaweza kaamua uchague msikiti ambao ni wa kawaida, ambao ile kapeti yake si hivyo ni. Kilala hapo kwa jamvi, ukiamka kweli unakuwa kama vile Mtume Umar alimuona baada ya kuamka kwenye jamvi, mbavu zake hapa ile jamvi imejichora chora. Umar akaanza kulia, na hali ya kuwa mtume mwenyewe anaona tu kawaida, kwa sababu ndio maana badhadha hiyo. Msione kwa eti mtume alikuwa hawezi kuishi maisha ambayo sahihi tuachukulia kwa ndo maisha high class. Mtume alikuwa akitaka angeishi hivyo. Sasa mtume alikuwa na mali, tena mali nyingi zaidi ya vile mnadhania. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa mtume mali ile alikuwa akiipata hajiwekei akafikiria sana andalia maisha mazuri ambayo yatampa maisha kifahari, ile mali alikuwa akitumia katika nini? Njia za khairati, akitoa. Na mwishowe nafika kiwango mpaka alala kwenye jamvi, tena jamvi ambalo halina hata shuka wala blanketi wala hata mattress, hivyo kavu kavu hivyo. Akiamka hapo napata kuwa zile alama za jamvi zimechana kwenye nini? Kwenye mwili wake. Naelewa? Sasa mtu wakati mwingine pia unafanya hivyo. Naelewa? Na usihisi kuwa lakini mbona anajitesa? Hapana, Yesu kujitesa. Yaani manake unaonesha kuwa pia anaweza kaishi hivi na hakuna shida. Hivyo ndio yatakiwa. Ndio sababu napata kuwa miongoni mwa sunna ya kuswali swala ya istisqa, ukisoma hadithi zake zinasema kuwa yatakiwa mtu anapoenda aende katika hali ambayo si ya kifahari. Ikiwa labda kuna shida fulani imetokea, mvua Basi Mtume alikuwa akitoka anaenda katika hali ambayo amevaa nguo ambazo za kawaida, yani simple, nguo za kawaida ambazo zaonesha kweli yani si mtu ambaye anajitosheleza, ni mtu ambaye anahitajia kweli. Sasa swali ni hili, mfano wewe hauna nguo hizo na imetokea kwa swala hii nitaka kwenda kusaliwa, utaenda wazime kwa nani? Useme unajua nimesikia swala itaswaliwa siku fulani, ama sasa utaenda kuanza kununua sasa mitumba wakati huo ndio zivae? Kwa sababu sasa unajua haifai kuvaa hizi nguo zako ambazo unazo. Kama kweli mtu ana nguo zile zote nguo ambazo mashallah labda za mwaka huu, ana za mwaka jana, sababu kila mwaka anabadilisha nguo. Ndio kuna watu kama hao, ndio sababu kuna mitumba. Unaweza ukaenda pale ukapata mtumba wanaoita kamera, kwa sababu ya kuwa kuna watu kama hao, ya kuwa akishavaa nguo hata haijakuwa mtumba bado ashaitia kwenye mitumba. Ukiipata unasema kumaangukia. Sasa hebu niambie mtu kama huyo ni lini atavaa nguo mpaka izeeke, mpaka iwe sawa? Ukivaa nguo unaona kweli nguo nayo kweli imechoka. Naona itakuwa ni kazi, si ndio? Kuna watu kama hao. Naelewa. Mimi kusikia kisa kuwa kuna mtu fulani alikuwa bado ni mwanafunzi, lakini Allah amemneemesha na kwao ana neema. Ilikuwa ni yeye kwao akienda madrasa ilikuwa habadilishi nguo. Kila mwezi analetewa nini? Begi nzima manguo. Kwa hivyo akivaa nguo ikichafuka anaiweka kando. Chafuka anaiweka kando. Hakuna masala kwa ataipeleke nguo dobi ama sijati ifuliwa, hakuna. Yeye anajua kuvaa nguo na kuivua na iregeshe na kwa mwili. Hebu niambie, sasa mtu kama huyo utaishi hivyo, utaweza kweli? Na huyo ni zaidi. Lakini hata ukisema uifue, labda uifue mara mbili, uvae nguo mara mbili mara tatu, alafu ndo basi, bado nguo ni vile vile ali. Kwa hiyo unapata kuwa mtu anatakiwa at least katika nguo zake kwa kuna nguo zile za kawaida. Na wakati mwingi ndio sababu utapata kuwa ukiwa mtu Allah amekuneemesha, matajiri wengine wako na tabia hiyo, huwa wana sehemu za kazi. Sasa wanavaa vizuri ili wapate heshima yao kikazi, kisha alafu wana mashambani kwao, yani sehemu za kupumzikia. Unaweza kupata mtu yuko hapa mjini lakini yuko kama Kanamai huko ama sijui huko wapi, amejenga nyumba yake sehemu ambayo ni kuna msitu msitu hivi, anaenda pale, baridi nzuri, hewa safi, mambo kama hayo. Sasa ikiwa uko hivyo, sikila kwenda huko, vaa hivyo, uende huko pumzike, yani uko simple, hakuna shida, t-shirt yako hapo, naelewa, na swali yako hapo ya kawaida, basi hakuna tena haja ya kwenda huko, uende na yale mavazi ambayo unavaa ukiwa huko mjini huko, na itakuwa bila shaka una balance mambo kama hayo. Almuradu min qawlihi, makusudio ya maneno yake Mtume aliposema la yadkhulu jannata, kama alivyosema pale mwanzo, makusudi yake la yadkhulu aljannata hatta yujaziyahu Allah ala alkibri, hatoingia peponi mpaka Allah amlipe kwa hicho kibri, illa ayatajawaza Allah, isipokuwa labda kama Allah atamsamehe, hapo sasa ataingia, lakini hawezi kaingia tu moja kwa moja hivyo. Waqila, lakini baadhi ya ulama wamesema anna maanahu, yani maana yake anna man'ahu min dukhuli aljanna huwa law jazahu ala alkibri. Anasema kuwa anna man'ahu min dukhuli janna huwa jazauhu, yani hapa maana yake inakuwa ya kuwa kile kinachomzuia kuingia peponi ni ikiwa Allah atamlipa kwa hicho kibri. Lau jazahu ala alkibri, yani lau kama Allah ataamua kuwa mimi nikulipa kwenye kibri, basi hicho kibri kitakuwa ndio moja katika sababu za kuzuia kuingia peponi. Lakini kama tunavyojua, hata kama kitakuzuia itakuwa kimkuzuia, lakini kwa muda tu, lakini si milele. Kwa nini? Kwa sababu kibri ni katika madhambi ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Kwa hiyo bado mtu anakuwa Muislamu, na madamu mtu bado Muislamu, basi huyo kama alivyosema Mtume kuwa lazima ataingia peponi kwa hadithi ya Bitaqa na hata kwa hadithi nyingi ambazo Mtume amesema man qala la ilaha illa Allah mukhlishan bihi qalbahu dakhala aljanna. Kisha pia kuna tafsiri kama nilivyoambia kuwa hatoingia na wale wa mwanzo watakaoingia peponi. Mlango unaofuatia, babu at-ta'nu fi nasabi wa niyahatu min al-kufri. Mlango simple, hakuna shida, t-shirt yako hapo, naelewa, na swali yako hapo Ya kawaida, basi hakuna tena haja ya kwenda huko, uende na yale mavazi ambayo unavaa ukiwa huko mjini huko, na itakuwa bila shaka una balance mambo kama hayo. Almuradu min qawlihi, makusudio ya maneno yake Mtume aliposema la yadkhulu jannata, kama alivyosema pale mwanzo, makusudi yake la yadkhulu aljannata hatta yujaziyahu Allah ala alkibri, hataingia peponi mpaka Allah amlipe kwa hicho kibri, illa ayatajawaza Allah, isipokuwa labda kama Allah atamsamehe, hapo sasa ataingia, lakini hawezi kaingia tu moja kwa moja hivyo. Waqila, lakini baadhi ya ulama wamesema anna ma'nahu, yani maana yake anna man'ahu min dukhuli aljanna huwa law jazahu ala alkibri. Anasema kuwa anna man'ahu min dukhuli janna huwa jazauhu, yani hapa maana yake inakuwa ya kuwa kile kinachomzuia kuingia peponi ni ikiwa Allah atamlipa kwa hicho kibri. Lau jazahu ala alkibri, yani lau kama Allah ataamua kuwa mimi nikulipa kwenye kibri, basi hicho kibri kitakuwa ndio moja katika sababu za kuzuia kuingia peponi. Lakini kama tunavyojua, hata kama kitakuzuia itakuwa kuzuia, lakini kwa muda tu, lakini si milele. Kwa nini? Kwa sababu kibri ni katika madhambi ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Kwa hiyo bado mtu anakuwa Muislamu, na madamu mtu bado Muislamu, basi huyo kama alivyosema Mtume kuwa lazima ataingia peponi kwa hadithi ya Bitaqa na hata kwa hadithi nyingi ambazo Mtume amesema man qala la ilaha illa Allah mukhlishan bihi qalbahu dakhala aljanna,